Ati nimenyang'anya watoto, ati nimenyang'anya watoto ng'ao. Nye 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 bubu. Up everybody. Oh God, the top is in the building. So I've seen a viral post that is making headlines about the custody of children and everything. And they, of course, Facebook bloggers wamechukua na TikTok bloggers, they're making a day, whatever out of it. However, they're having a field day with it. However, it is fake news, okay? It is fake news. That's a fake account. Okay? Hakuna story kaa hiyo. Hakuna story kaa hiyo. I've seen there some people are celebrating, some people are sympathizing. I don't tell you guys, it is okay. It's fine. Breathe, okay? Breathe. Story ya custody, hakuna story kaa hiyo. It's not a current happening. And the kids are okay. I'm okay. Tuko firi, okay? Tuko firi. So isikustress ati, ah, unajua nini? Then I've also seen the matusi mnampatia ni unnecessary, man. Hizo drama tulipita kitambo. Okay, at least mi nilizipita kitambo. Mi siku hizi penye niko zile za any of my baby mamas can see their child whenever they want to see their children. And I also expect to be extended the same, but it doesn't happen most of the time, which now I got to a space where I stopped fighting. I've spoken about this on most of my interviews, and I've spoken to a couple of baby daddies. Mi nimewambia ni aje kama ni baby daddy, acha kupigana na baby mama, okay? Weka kichwa chini, ukiambiwa, ukifanyiwa, whatever, you mind your business. Ikifika tu mwisho wa mwezi, tuma kale ka kitu ilikuwa unafaa utume na uandike SMS ya kufollow up, ni aje, hii ni ya school fees, hii ni ya nini. That's the exact thing that I'm doing, okay? Kani fee nalipa, ikifika medication, whatever, whatever. However, if any of my baby mamas wants to either stay with the children or whatever, we ikubambe, iko sawa. Mi niliacha hizo mafight, siko kwa hiyo space, and I will never get in that space again because I made a lot of mistakes in that space and I hurt a lot of people. And I realized that the people that hurt the most are the kids, and I made peace with it. Okay, so nowadays ule atakam atanipata kwangu, wamejua kwangu wote, wako na simu wote, wataongea na mothers wao, wataongea na mimi wakitaka, whatever. So isiku kidogo tu, there's a call that was coming in. So isiwa stress, that one is fake news. Like the custody story, that was a long time ago. Like that was when I was joining Kiss. Huko mwanzo mwanzo is when we had like a court case hapo kidogo, and then ikafika katikati nikaambia my wakili, I don't want to fight anymore. Wacha, mwachie everything. And I stopped and I said, Mungu atanipigania, and somehow God has always come through and whatever. So she's okay. I'm okay. We are currently not having any fights, and I don't foresee any fight with any of my baby mamas. But you know, shit happens. That's what they say. But I'm not fighting. Me, whatever, whoever is fighting is fighting. So hizo headlines umeona at your final. No, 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 no. That is a wrong headline.
Hello watu, mkoaje? Kama kawa muda kwenu hapa Trending P anawasalimu nyote, mkoaje? Yes, so guys, kuna video na kuna trending about Obina na baby mama, wacha tuseme hivyo. Kuna trending kuhusu Obina na baby mama, Mama Adalola, Mama Adalola. Watu wanajua kwenda kuchokora. Guys, hata kama tunafanya udaku lakini saa ingine tunapitiliza. Tunapitiliza. Yaani watu wanajua kwenda kuchokora maudaku ya kitambo mpaka wanaleta kwa mtandao tena. Jana nikaona video imewekwa hapo akipawa gari for the first time alipokuwa bado ako vizuri na Obina, nimeiona imepostiwa huko. Wadaku hatuchelewi, unaambiwa udaku si kazi na haitaki kuzembea. Sasa watu walienda wakachukua video nyingine ya kitambo yenye walikuwa wameshtakiana sijui nini, Obina hataki kupatia mama Adalola watoto nini vitu kama hivyo, alafu kuna hiyo video alikuwa ameandika finally nimepata watoto. Sasa hiyo kitu ni ya kitambo, ndio Obina amekuja akarekodi akaambia watu, jameni, Facebook ina breathe fire. Kila mahali watu wamepost, watu wanaongea kwenye comment section like hey, wengine mpaka wanacheka wanashangilia Obina amenyang'anywa watoto na huyu mama. Watu walikuja kwa agreement, mama watoto akitaka watoto achukue akae nao. Haya, wakimaliza wanarudi kwa baba yao, kwa wale wanaishi kwa baba yao.
Si kwamba ati kuna mmoja amenyima mwingine watoto, na anasema ya kwamba ni kutoka hapo kitambo hiyo video ni yake. Wadaku hatucheleweshi bwana, eh? Custody, tunaandika custody, eh? Alafu hapo wameandika finally, finally, na ikasemekana hiyo account ni fake. So kama wewe ulifollow hiyo account kwa sababu nataka more udakus from that account, ni fake, okay? Ukienda ukichukua kitu kama kimepostiwa unafikiria ni Mama Adalola, wewe ni muongo. Hiyo account imesemekana kwamba ni fake, ni mtu alitengeneza, anaenda akichokora sasa video za kitambo za Mama Adalola na Obina huko akileta. Ndio ameenda mpaka amechokora, ameleta mpaka ile ya gari, Obina akipatia Mama Adalola gari. Anaenda huko anachokora hizo video za kitambo analeta. Kwa hiyo ile account ni fake, ni fake. So kama wewe utaenda pale uchukue hizo maudaku uje utuambie huku, utakuwa unakosea, kwa sababu hizo ni vitu zilipitwa na wakati, kama vile Obina amesema, akasema hizo vitu zilipitwa na wakati. Sisi tuliacha kufight. Mtu akisema leo nataka kukaa na watoto, kaa nao. Watoto ni wetu sote. Ikiwa unasema mimi nasafiri, watoto ndio haya hivyo. Sasa anasema yeye aliachana na mambo ya kufight. Nyinyi ambao bado mnaenda mnachokora video kwa account fake, mkija mkiweka kwa account fake, watu ndio wapate. Yani ni kama ule mtu anataka views. Siku hizi watu wako very crazy when it comes to views. Mtu anaweza fanya chochote kile, akaweka video yote ile, ili mradi afanye nini? Apate views. Kwa hiyo hiyo video imecirculate kutoka jana yote mpaka juzi jana. Finally Mama Adalola ati ameandika finally nimepatiwa watoto, kwa sababu watu wanamuona nao watoto mara kwa mara. Ni watu walikaa chini wakaongea wakamaliza tofauti zao, wakakuja kwa agreement ya kwamba everybody is free with the kids, okay? That's why you see sometimes Mama Adalola is the one taking kids to school. Amejamuona na hiyo gari yake anaenda anawaendea pale anawapeleka, ama kama wamelala kwake anawatayarisha watoto anawapeleka shule. Hey, wadaku, udaku kweli hataki uzembe. Hiyo nayo nimeshakubali. Thank you so much, guys. If you haven't subscribed to this channel, please do so. And also there's that notification bell. When it appears, please click on it for the notification when I upload a new video. Thank you so, so much for always stopping by. And for the returning subscribers, thank you so much for always stopping by. And for the new one, welcome. Hata sijui nimemalizia vipi hapo, akili haiko karibu. Anyway, thank you so much. Thank you. And I appreciate everyone ambaye anasupport hii channel. Yeah, so it's a bye for now. Yeah, see you in the next one.